Asante sana kwa ambaye umezidi kutufuatilia katika chaneli yetu hii kubwa na kubwa zaidi tunalokujuza hapa ni michezo na burudani. Wakati timu ya Dar es Salaam Young Africans ikienda kufanya mchezo wake wa 29 dhidi ya Mbeya City FC ya pale jijini Mbeya katika uwanja wa Sokoine, ambako siku ya leo watakuweza kwenda kukabidhiwa kombe lao la NBC Premier League baada ya kuweza kulipambania kwa msimu mzima bila kupoteza mchezo wowote, huku wakiwa na sare tofauti tofauti na ikiwemo sare ya Mbeya City walioipata katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Basi makocha wa timu zote mbili waliweza kuzungumza jana, lakini kubwa zaidi ambalo nakuletea hapa ni vikosi vya timu ya Dar es Salaam Young Africans ambavyo vitakwenda kuanza ili kuweza kutengeneza mpira wa heshima, mpira wa pasi kali ambao Profesa Mohamed Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kazelonya wamesema kwamba wanahitaji kuhakikisha kwamba wanatengeneza mpira mzuri, mpira wa pasi kali ili basi waweze kupata matokeo chanya. Golini ataendelea kuwa Msheri kama kawaida kutokana na majeraha ambayo aliweza kumkuta DDGR kule nchini Mali wakati akiwa akijiandaa kabisa na michuano ya kufuzu AFCON kwa mwaka 2023. Hivyo golini atabaki kuendelea kubaki Abdul Twalibu Msheri huyu ambaye ni amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili akiwa na clean sheet 11 sawa sawa na Aishi Salum Manula. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans itaendelea kumkosa Yacouba Songne ambaye ni majeruhi kwa takribani msimu mzima. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia itaendelea kumkosa Bakari Nondo Mwamnyeto kutokana na majeraha ya kwenye paja. Lakini klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia itaweza kwenda kumkosa Shaibu Ninja Abdalla kutokana na majeraha makubwa ambayo yameweza kumkuta katika paja na kwenye mguu wake, na hatimaye aliweza kufanyiwa operation Yesa Mjari, akiwemo na Kibwana Ali Shomari, wote hawa ambao ni mabeki akiwemo beki wa pembeni na beki wa kati. Hawa ni wachezaji ambao timu ya Dar es Salaam Young Africans itakuweza kwenda kuwakosa kwa siku ya leo, lakini wachezaji wengine wote watakwenda kuwepo. Na ikumbukwe kabisa kwamba Profesa Mohamed Nasreddine Nabi amesema kuwa ataendelea kumpa nafasi kubwa mshambuliaji na winga kutoka TP Mazembe ambaye alisajiliwa katika usajili wa msimu huu uliopita, Bwana Chico Ushindi wa Kubanza, ambaye amepewa nafasi katika michezo miwili ya hivi karibuni na kuweza kufanya kile ambacho ni bora, kuweza kufunga magoli mawili katika michezo yote. Hivyo Bwana Nasreddine Mohamed Nabi kwa kuhakikisha kwamba ili kujua hatima ya kubaki na mchezaji huyo ama kuachana naye kwa siku ya leo pia ataweza kuwepo. Kwa upande mwingine wachezaji watakao kuwepo ni viungo Abubakar Salum Shwaboy, Feisal Salum, washambuliaji atakuwepo Fiston Mayele, Yusuf Osmani pamoja na Heritier Beneza Makambo. Huku pembeni tukimshuhudia Jasidu Kapele Moloko pamoja na Faridi Musa Mareke. Usisahau kushusha utabiri wako hapo chini. Je, Dar es Salaam Young Africans watakwenda kuonyesha ubabe Mbeya City ama Mbeya City watakwenda kula pointi za bingwa? Yote kwa yote tusubiri dakika 90 za mchezo huo kumalizika ambao utakwenda kuanza majira ya hivi karibuni.